Unaotumia simu ya Apple na ukitaka kutangaza ni lazima uweke pesa na ukatwe makato fulani. So hiyo inakuwa inakera, yani Apple fees lazima ukatwe. Sasa kama hutaki hayo makato, labda unatumia kompyuta, unatumia browse au unatumia simu yako, nenda kwenye browser au Chrome au Safari, ichukue Instagram account yako au Facebook account yako isave kule. Lakini kama unatumia kompyuta itakuwa ni vizuri zaidi. Alafu huo unarusha matangazo kupitia browse, yani unaosave, una log in kwenye browse Instagram account yako, unaenda kurusha tangazo kule, alafu utakuwa unaangalia matokeo kwenye app yako, yani unaangalia matokeo kwenye app ya Instagram. So kufanya hivyo itakuepusha zile fee ambazo mtu huwa anakatwa, alafu tena utatangaza kwanza na ndo unalipa baadaye, lakini kwenye app utalipa kwanza ndo utangaze. So hiyo inakuwa ni tofauti.
Yani kama hivi Chrome hii hapa na click account yangu ndo hii hapa. Baadaye natafuta kitu gani ambacho nataka nitangaze. Let's say this one, nataka nitangaze hiki. Unaona boost hii hapa, nachukua na click na boost. Baada ya kuboost nachagua option ambayo mimi nataka. Alafu na sema next. So baada ya kuchagua option, alafu hapo itaniambia option ya kutarget followers. Mimi tayari nishaseti ya kwangu. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukaseti wapi ambapo unataka kufanya matangazo yako. So unaweza ukachagua Kenya, Burundi, wapi, ukachagua mkoa, ukachagua sehemu ambayo unataka. Lakini kama unataka tangazo lifikie watu ambao wanakufollow, kwa watu ambao wanakufollow, ndio hii hapa unaweka ya kwanza. You don't need to change anything. Kwa unaweka hapo na click next. Baada ya next unaweka budget. Unaweza ukaweka budget hata 1,000. Mimi unaweka budget ya $1, lakini hapa wanakuambia kwamba ungeongeza budget kama $2 ili ipate matokeo mazuri. Ndio wananiambia muda. Unaweza ukaweka kwamba mpaka pale utakapo pause au ukaweka muda siku 6, na alafu na click next. So next ndo wanakuonyesha gharama. So inatakiwa usave payment. Mimi tayari nimeshaweka PayPal yangu. Sasa ukiangalia hapa ni kwamba gharama ni $6 tu, hakuna makato, hakuna tax, hakuna nini. Kwa hiyo hapo unaweza uka click boost na click boost. Ukiangalia hapo hakuna mapato, so account tangazo inakuwa kwenye review. Baada ya muda utaona wanakubali. So hivyo tu ndo unatakiwa ufanye.